Tuishi vizuri na waliotuzunguka. Familia yako huko nayo hapa, labda waishi na watu wawili watatu, kiasi uje uwatafute watu wako mpaka waje kukidhia haja zako. Wa kwanza ni majirani zako, ndio ambao kwamba wataona shida yako. Kuna kushikwa na polisi, ukaenda ukalala seli kwa kudhulumiwa au kwa haki, hapo utajulikana kwamba wewe ni mtu wa watu ama si mtu wa watu. Watu waweza kusikia na wasishughulike. Kuna kwenda kulaza hospitali ima kwa ajali au kwa ugonjwa, nani atakuja kulala na wewe kule na kukunawisha na haja zako? Lazima uishi na watu vizuri. Kuna kuja kuingia katika matatizo ambayo kama wahitaji ya watu, ishi na watu vizuri. Hii ni dunia ndugu yangu, matatizo hayaishi na hakuna aliyekaa akaomba matatizo. Humshukia mtu matatizo kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utahitajia watu wewe, ima jamaa zako au waliokuzunguka. Basi ishi nao vizuri, ili wakati ukiwahitaji wao pia waone kwamba huyu mtu ni mtu afaa kutuhitaji sisi.